Yaliyopita kwenye Mission Complete.
Hapa kuna dili imeingia kutoka kwa madam.
Anahitaji nini safari hii madam?
Madam anahitaji sehemu za siri za mtoto.
Ifi Bella? Bella?
Kwani Sam bado hajakwambia kitu chochote kuhusu swala la mdogo wako?
Kwa jinsi ninavyodhani, Sam hana lolote analolijua kuhusiana na kifo cha mdogo wangu. Lengo lake lilikuwa ni kunitumia tu, na ameshafanikiwa.
Vipi, umependa zawadi yangu?
Ndiyo Mudi, nimependa sana zawadi yako, ni nzuri. Wewe ndio umetuma zile zawadi, si ndio?
Ni kweli. Kweli mimi ndo nilotuma zile zawadi.
Hivi nitasema mara ngapi? Nishakwambia huyu saizi hayupo sawa, hebu mwachini, lakini uelewi.
Basi kwanza sasa mimi sitofanya kitu chochote mpaka nikushirikishe wewe.
Ila sio mara ya kwanza nakwambia. Yaani chochote utakachotaka kufanya kwa huyu mtu kwanza niambie mimi. Lakini uelewi. Yaani kabla ya kumfanyia chochote anzia kwangu. Hivi unahisi nini kingetokea hapa kama mimi nisingetokea?
Okay, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa. Poa.
Okay.
Mission complete, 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 mission complete.
Kuna unadunda unakuita switi, usiruhusu mabosi wambea ukaja nichiti. Ukiniacha mwenzako nitakonda nitabaki kijiti. Hello baby, sijiwezi. Nakupenda peke yako, nikabidhi moyo wako, wengi watakuja kwako, hakudanganya hisia zako.
Samahani sana dada, sijakusudia kufanya hivi. Hapa nilipo tu nimechanganyikiwa na mawazo. Please tafadhali.
Nakupenda peke yako baby, nikabidhi moyo wako, wengi watakuja kwako baby, hakudanganya hisia zako. Sweetie, fall in love you baby, fall in love you sweetie, fall in love you baby, fall in love you sweetie, fall in love you baby, fall in love you sweetie, fall in love you baby, fall in love you.
Oh na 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 na, oh na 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 na, oh na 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 na. Nakupenda wewe tu, usije niacha mwenyewe tu. Ukiniacha mwenyewe tu, mitalia na wewe tu. Usiniache njiani, my sweet number one. Ukiniacha njiani, mimi nitabaki na nani? Nakupenda peke yako, nikabidhi moyo wako. Wengi watakuja kwako, kudanganya hisia zako. Nakupenda peke yako, nikabidhi moyo wako. Wengi watakuja kwako, kudanganya hisia zako.
Sam, sijaja kucheka na wewe hapa. Nimekuja kukwambia neno moja tu. Namuhitaji Brian. Unadhani sijui kitu ambacho mnataka kumfanyia Brian? Wewe na huyo mpumbavu wako. Sasa nakupa masaa 48 unirudishie Brian wangu. La sivyo tusitafutane na lawama sitazihitaji.
Mission complete, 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 mission complete.
Karibu sana Lita.
Asante.
Vipi huko ulipotoka?
Namshukuru Mungu, huko nilikotoka ni kwema.
Oh, vipi mgonjwa wangu maendeleo yake?
Kusema kweli, maendeleo ya mgonjwa wako ni mazuri sana. Nimemaliza kumwekea drip la damu, sasa hivi anatumia drip la maji. Lakini maendeleo yake ni mazuri, japokuwa hajapata fahamu. Lakini natumaini muda si mrefu atarecover.
Nashukuru sana Lita kwa msaada ulionipatia. Kwani bila wewe sijui yule mtu mpaka sasa hivi angekuwa kwenye hali gani. Lakini nakusisitiza kitu kimoja Lita. Nahitaji tuendelee kufanya siri katika hili. Kwani sihitaji mtu yoyote ajue kama kuna mtu namhudumia.
Usijali Vanessa, kwa kuwa niliahidi kukusaidia, basi nitaitunza hii siri.
Nakuaminia Lita, ndio maana nikakufuata wewe.
David, nahisi mambo yetu yanaenda kuvurugika.
Kwa nini?
Nahisi Angel anajua kila kitu kuhusu sisi. Maana leo alifika nyumbani kwangu, nikajua amekuja tu kama kawaida kwenye mambo yetu, lakini amefika pale na taarifa zingine tofauti kabisa ambazo zimenistua ndugu yangu. Na amefika pale akiwa anamuulizia Brian. Ina maana inavyoonyesha Brian amemweleza kila kitu Angel kinachohusiana na sisi. Amenipa siku mbili tu, anamhitaji Brian, la sivyo anatulipoti, yaani anatulipua kabisa ndugu yangu.
Sam, hilo mwanangu ni bonge moja la tatizo, na inabidi tuitafutie njia ya kuisolve mapema sana kabla ya mambo hayajafika mbali.
Ni sahihi ndugu yangu kama unavyosema, maana mzaa mzaa mwisho wa siku utakuja kutumbua usaa bro. Mimi nachoona komando ile kazi ameshindwa. Kwa hiyo sasa hivi inahitajika tuingie wenyewe mzigoni.
Ni kweli Sam, hata mimi hicho kitu nakiona. Kuna kauzembe fulani hivi ambacho komando anakifanya. Sasa cha kufanya inabidi hili swala tulivalie njuga sisi wenyewe. Yule mtoto wa kike anatushindwaje?
Ni kweli David, hili jambo natakiwa tulifanyie haraka, maana tukichoma sisi mpaka madamu ataingia kwenye matatizo.
Yeah. Inabidi tufanye hivyo Sam. Hatuna muda wa kupoteza.
Umenikaba naona raha nimeshazidiwa, gumu kuficha raha umenielemea. Umenikaba naona raha nimeshazidiwa, gumu kuficha raha zimenielemea. Nimeshazungukwa muda unakatika, panapo upendo moyo unatamani, na mimi mfukoni thamani sina.
Samahani sana dada, sijakusudia kufanya hivi. Hapa nilipo tu nimechanganyikiwa na mawazo. Please tafadhali.
Yeah. Nimeshazungukwa muda unakatika, panapo upendo moyo unatamani, na mimi mfukoni thamani sina. Yeah. Hey, yeah. Oh, oh.
Kwanza nafurahi kukupata wewe, acha nijidai, sina mwinginewe. Rubani wa moyo wangu shakupata wewe, niongoze safari yangu nifike na wewe. Mzuri mashallah, tandika kitanda, unipe malaha ya pwani na bara. Kwako sijiwezi wezi, ushanipa cha mkwezi kwezi, twende wote kwenye mwezi mwezi.
Mtoto mambo.
Poa, shikamoni.
Marahaba. Unaitwa nani mtoto mzuri?
Naitwa Mai.
Oh, Mai. Unasoma darasa ngapi?
La tatu.
Oh, David.
Mahali mapema.
Sasa mtoto mzuri, sisi wajomba zako tumekupenda sana.
Na tunataka tuongozane na wewe tukakununulie nguo za shule. Je, utakubali kuongozana na sisi?
Ndiyo anko.
Basi sawa. Tutatoka na wewe sasa hivi hapa, tutaenda kukununulia nguo alafu tutakurudisha nyumbani, sawa?
Ndiyo.
Ah, twende.
Yajayo kwenye Mission Complete.
Yaani baada ya kubakwa na kakako bado unanitafutia mwanaume mwingine.
Niki kakupa mimba na kakimbia, hatujui yupo wapi. Alafu yule kijana ambaye ni mtaratibu ananiheshimu mimi na mimi ndo nakutunza wewe, wewe tunaanza kumkataa na kumtukana hovyo.
Shoga yangu, bado Samu amekuwa mzito kunieleza. Hivyo nimeamua kuachana naye, kwani nimegundua hakuna chochote anachokijua. Kwani lengo lake ni kunichezea tu.
Asante sana madam, na sisi pia tunajivunia kuwa na wewe.
Kuhusu malipo yenu, kila kitu kiko benki. Nikikuhitaji tena nitakutafuteni.
Hivyo tunachohitaji ni kuingia mtaani kwa ajili ya kuwatafuta hao vijana wawili, Jones na Maria, na tunahitaji kawaue pasipo kuacha ushahidi wa aina yoyote.
Mission complete, neno ambalo limejaa mambo mengi kwenye dunia, tena sio rahisi kuelewa mpaka upate tafsiri yenye kuvutia. Mission complete. Kuna mengi binadamu kwenye maisha tunapitia, mengine haikuwa rahisi. Mungu pekee yuko nasi, bado anatupigania. Mission complete. Usaliti, visasi vinatawala dunia. Mission complete. Unyanyasaji, mauaji tena yanajirudia. Hivi mapenzi ni kitu gani? Mbona wengi leo wako kwenye hatari, na yanaleta maumivu na nyingi dosari, maumivu yasopona kwa uwepo wa daktari. Hayana mapenzi, hayana utani, yamewafanya wengi kupoteza imani, wamepoteza utu na yao samani, sababu mapenzi kuleta tafrani. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na sio rahisi. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na sio rahisi. Mission